Tofauti yetu sisi wanaume na wanawake. Mnajua tofauti ni gani? Sisi wanaume, mwanaume mwenzetu akiweza kuja tuambie anasumbuliwa na bibi yake, sisi tunamwambianga jaribu kuvumilia, jaribu kupea wife time, jaribu kumuongelesha at least, ama jaribu tu kumpea time tuone venye anataka. Yaani jaribu tu kuvumilia kwa hiyo ndoa. Lakini ushai notice wanawake hakuna mwanamke mpaka ako kwa ndoa anaambianga ule mwanamke mwingine ako kwa ndoa atulie kwa ndoa. Mbona ladies mnakuanga hivyo? Yaani unapatanga ladies, hakuna ladies anaweza ambia mwingine ati tulia kwa boma, tulia, mvumilie, vumilia hiyo mtu, mpe time kidogo ati atachange. Mbona ladies wanakuanga tu ni wale watu wa kuambiana, wanaambiananga tu ma negative. Toka kwa hiyo boma, muondokee huyo mwanaume, sijui mfanyie nini, sijui mfanyie nini. Kitu kingine mshai notice, wale ladies wako kwa ndoa na wametulia na wenye hawana maneno, yani ile ndoa yao inaendelea vizuri, akina lika za mama yetu, lika za wale wa shosho zetu wenye wameishi kwa ndoa mpaka leo wameoleka 30 years, 40 years, 50 years, hutawahi waona wakibrag internet, hutawahi waona kwa media. Lakini kuja kwa hawa mabita bitter single mothers, kuja kwa hawa madivorcee, kuja kwa hawa wanawake washa wadivorciwa, wao ndio wamejaa kwa internet wakiongea tu yale mabaya, huyo mwanaume alinifanyia, wale wanaume vile wanaume walitufanyia. Kwa nini inakuanga sijaisikia lady yote akitokea kwa media aongee aseme ati sisi wanaume, ati mimi mwanamke, huyo mwanaume alinifanyia hivi na hivi. Mbona sijaisikia mwanamke anaongea mazuri ya bwanake? Ladies wanaongeanga tu ubaya. Ubaya tu, hakuna mtu utawahi stukia akiambia mwingine ati mimi huyo mwanaume alinijengea, huyo mwanaume unasikianga tu akiongea tu mabaya, alinicheat, sijui alininyima, sijui alifanya, alioa bibi wa pili. Hiyo kitu hunishangaza sana. Kitu kingine tena hunishangaza ya tatu, ladies wanaweza toka kwa ndoa sababu bwanake amemcheat, ati ama amepata bibi wa pili. Alafu tena kitu hunishangaza na wanawake, hu end up kukuwa bibi ya mtu, akuwa bibi wa pili ama kukuwa side chick wa mtu. Kwa nini? Kwa nini mwanamke atoke kwa ndoa yake, alikuwa main wife, aende akakuwa side chick wa mwanaume mwingine? Hiyo kitu hunishangaza sana nyinyi ladies. Kitu ingine, ladies wamejua huku kwa internet wenye wanatu advise, wanatuambia sijui kulitufanyia, sijui alifanya, sijui alifanya vibaya. Hutawahi ona lady yoyote akiongea uzuri mwanaume alimfanyia. Na wanawake wenye wanatu advise ama wenye wanatuonyesha ndoa ni mzuri sana, imagine ndio wanakuanga wameharibu kwa wao, ndio ndoa inaendanga na ndio wanajua kuongeza wale wengine. Wanaongeanga tu yale mabaya. Mbona hutawahi ona lady yoyote ametokea kwa internet kuongea venye hadi hawa watu wanakuanga na ma YouTube channel, hutawahi ona wakihost mwanamke anaongea kujaribu ku encourage wasichana waishi kwa ndoa. Wale tu wanakuanga wamejaa kwa internet ni wale watu wanaongeanga tu mabaya ya ndoa, wale hawatakangi kuona ndoa ikisimama, wale mabita single mothers wanashinda wakisema au mabwana si wazuri, sijui inakuanga. Alafu tena huyo mwanamke anasema sijui single and independent, bado ana date bwana ya mtu. Alitoka kwa ndoa yake, anaenda hapo kukuwa side chick wa mtu. Kwa nini? Hebu ladies saidieni, kwa nini mnafanyanga hivyo?